Alichoahidi. Kwenye aya 55 sura ya 23 Allah amesema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati, Allah amewaahidi wale wenye imani ya kweli miongoni mwenu. Maana tumeambiwa wengine sio waumini, wanadai tu waumini lakini sio waumini. Wa'ada Allahu, amewaahidi Allah alladhina amanu minkum, wale waumini kweli miongoni mwenu, waamilu salihati, ambao imani yao wanaitia kwenye utekelezaji, wanafanya mema. Waumini watendaji wameahidiwa nini? La yastakhlifannahum fil ardi, Allah ameapa wallahi atawapa ukhalifa katika ardhi, watajitawala wenyewe bila ya bughdha, watatambuliwa na wataheshimiwa. La yastakhlifannahum fil ardi, Allah atawapa ukhalifa wajiendeshe wenyewe katika ardhi hii. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, na atawamakinishia katika maisha yao ya hapa duniani dini yao walioridhika nayo, ambayo na Allah ndo kairidhia. Watajiongoza wenyewe kwa misingi yao ya dini yao, na wataheshimiwa na watu wengine, watajulikana hawa ni akina fulani, wako hivyo, waacheni msiwataharadhi. Lakini ni baada ya juhudi. Hata huyo mtume na masahaba wake hawakupata kirahisi hatua hiyo, gharama kubwa iliwagharimu, lakini Allah aliwatimizia ahadi yao mpaka wakajitawala wenyewe. Wala yubaddilannahum, na Allah amewaahidi waumini watendaji atawabadilishia min ba'di khawfihim amna, baada ya maisha yao ya hofu, wanaishi kwenye mazingira ya msigano, vita, atawabadilishia hali hiyo, awawekee amna, maisha ya amani. Yani wanajitawala na huku wanaheshimiwa wakiwa wako kwenye amani, kwa masharti ya kwamba yaabudunani la yushrikuna bi shay'a, wawe wananiabudu mimi peke yangu, hawanishirikishi na chochote. Waman kafara ba'da dhalika faulaika humul fasiqun. Baada ya kuwatimizia nilichoahidi, wakaja wakazaliwa miongoni mwao watakaonikufuru, hao watakuwa wako katika orodha mbaya, wameasi, mafasik, wahuni, wamehuni kwa Mola wao. Kwa hiyo sisi tunaojinasibu na imani tuna madeni tunadaiwa na Allah, hatujatekeleza aliyotuamrisha bado, na hiyo ni hasara na ni alama mbaya, kwa sababu hata malaika wanaochukua roho wakichukua roho ya Muislamu mbaya, basi huwa wanashangaa kwa kusema kalla lamma yaqdhi ma amara, ilikuwaje kiumbe huyu hata hajatekeleza yale ambayo Mola wake kamuamrisha. Muda umeisha, leo ndo tunachukua amana roho yake. Lamma yaqdhi ma amarahu, hajayatekeleza yale ambayo Mola wake kamuamrisha. Kwa hiyo na sisi tupo tu Waislamu, hatujawajibika bado kwenye yale ambayo tumewajibishwa nayo. Kwa hiyo tuachane na hii hali, kwa sababu itatugharimu, ni hasara kwetu. Tuwe Waislamu wa kweli, tuamini imani ya dhati, alafu tuitie imani yetu kwenye utendaji. Allah Subhanahu wa Ta'ala atatufariji kwa kutupa mema kwenye maisha yetu ya mpito, na atakwenda kutupa faraja tutakapolipwa matokeo ya amali zetu kwenye maisha ya milele. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.